Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na naomba waheshimiwa wabunge mnaolima pamba mnisikilize kidogo. Tumezungumza sana kuhusu zao letu la pamba, lakini Mheshimiwa Spika, nikiri bado hatujatumia pamba vizuri kwenye nchi hii. Kuna mikoa minne mikubwa, Mheshimiwa Spika, inayolima pamba. Mkoa wa kwanza wa Simiyu, mkoa wa pili wa Shinyanga, mkoa wa tatu wa Mwanza pamoja na Geita, na wengine wanajaribu jaribu, lakini hii ndiyo mikoa minne, Mheshimiwa Spika, inayolima pamba vizuri. Ukiangalia mkoa wa Simiyu, ukisoma vizuri utaona Simiyu pekee inalima asilimia zaidi ya 40 ya pamba inayolimwa hapa nchini. Sasa hapo nimezungumzia pamba ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, twende kwenye zao la pamba na nchi ya Tanzania, twende katika Afrika, twende kimataifa. Tanzania katika kilimo cha pamba ni namba 8, inachukua nafasi ya 8 katika nchi 30 za Afrika zinazolima pamba. Hiyo ni upande wa Afrika. Lakini Tanzania katika kulima pamba, Tanzania inashika nafasi ya 22 duniani katika nchi 77, Mheshimiwa Spika, zinazolima pamba. Kwa hiyo tunaweza Watanzania tukajipambanua kwamba tunalima pamba. Kama dunia nzima nchi zinazolima pamba ziko 77, Tanzania tunashika nafasi ya 22. Kama Afrika ziko nchi 30, Tanzania tunashika nafasi ya 8 export. Sasa sisi tuna namba 22 duniani, Mheshimiwa Spika, tuna namba 8 Afrika. Tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kama Bangladesh na kumzidi. Ni lazima serikali na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, nenda ukamsaidie rais. Hakukuchagua kwa sababu nyingine, amekuamini. Uwekezaji ndio utakaotupeleka kufika kwenye taifa la uchumi wa kati, kwa sababu katika uwekezaji, iwapo serikali mtainvite mataifa mengi kuja kuwekeza katika textile industry, tutafika mbali, tutakuwa kileleni. Mheshimiwa Spika, tutafika mbali, nina imani kabisa. Mheshimiwa Spika, mimi ninaona vibaya kweli kale ka nchi ka Bangladesh hakana umaarufu, lakini kila nguo unayonunua Marekani made in Bangladesh, Bangladesh, Bangladesh. Hawana umaarufu huo. Ni kanchi kadogo kenye takriban square mita ngapi, 150, 150,000, kitu kama hicho, lakini kanaongoza duniani kwa kutuvisha mavazi, ni namba 1 akifuatiwa na China. Mheshimiwa Spika, ni nyenyekee serikali. Sasa ni wakati wa kusimamia uwekezaji. Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana tangu ameanza. Jamani, kuna ambaye hatakubali? Rais anafanya kazi nyingi sana. Sasa ninamwomba Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa, nampigia na magoti, aipeleke nguvu yake kwenye uwekezaji.
Subscribe MCL Digital.